Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ametoa taarifa kwa umma na kueleza kuwa jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam linapenda kutoa taarifa kuhusiana na tukio la picha mjongeo zilizoonekana kwenye mitandao ya kijamii tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 zikionyesha mwanaume mmoja akitishia watu kwa silaha. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia na limemkamata na kumshikilia Derrick Derrick Jr mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Salasala Kinondoni, kwa tuhuma za kujeruhi na kutishia kwa silaha. Tukio hilo baada ya uchunguzi ilibainika ilitokea tarehe 27 mwezi wa 10 saa 12 na nusu asubuhi maeneo ya Masaki Night Club Kinondoni, ambapo mtuhumiwa alimjeruhi Julan Bujuru kwa kumpiga na kitako cha bastola. Pia alimjeruhi sehemu ya jicho na pua. Kitendo hicho hakikubaliki na kinyume cha sheria. Aliyejeruhiwa anaendelea vizuri na matibabu. Aidha, jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka inakamilisha utaratibu wa kisheria ili mtuhumiwa aweze kufikishwa katika vyombo vingine vya sheria haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuwa halitasita kumchukulia mtu yeyote anayemiliki silaha atakayebainika kufanya kitendo ambacho ni kinyume cha sheria na kanuni za taratibu zilizoainishwa katika kibali cha kumiliki silaha. Hii ni taarifa baada ya taharuki ya picha mjongeo iliyoonekana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha kijana ambaye hakufahamika jina, lakini sasa jeshi la polisi limebainisha kuwa anaitwa Derrick Derrick Jr mwenye umri wa miaka 36 ambaye alitishia watu kwa silaha. Hii ni Mimi Online.